Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Na mimi hii mada mumeleta ni mzuri. Wananchi, wacha niwaambie, na nataka kurudia hii kitu. Shida ambayo iko kwa hii Kenya ni ya watu wawili tu. Tukimalizana na hii shida, hakuna Mkenya atakuwa jobless tena hii Kenya, na hakuna bunge haitakuwa. Mnajua ni watu wa gani? Huyo ni Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga. Lazima tumalizane na hao watu once and for all. Mr. Odinga kusimama kuongea maneno ya Adani, wacha niwaambie, wako na mpango mkubwa pale JKIA. Ati kununua sasa, hao ndio wa own JKIA na ushuru yetu. Wanataka kununua mandege zao waanze kutunyanyasa hapa JKIA. Mimi nataka kusema hivi wananchi, wale watu wanasimama hapa ati oh, sijui kabila fulani ijaipanda. My friend, wacha nikuambie, JKIA sio ya kabila fulani, ni ya Wakenya sisi wote. Na hiyo JKIA my friend, ile ushuru inaingiza kwa hii nchi, inaingiza pesa mingi sana ya kukusaidia wewe. Ukisimama hapo uanze kutusiana, we angalia mahali unaenda. Hawa Wakenya wamekosa kazi sababu ya kuna mtu amekuwa akitusumbua kutoka 2007 mpaka saa hii. Kuna mwingine amekuwa kwa serikali miaka 30. Hii nchi haijaibadilika. Sasa swali tena gani bwana? Kuja ulize.
Nani ametuletea hii Ruto kama si wewe?
Asante. Wananchi, wacha niwaambie, sisi watu wawili ndio wako kwa serikali. Mimi personally nilipigia kura Raila Amolo Odinga. Na wacha niwaambie, mtu asikudanganya hapa ati nani aliingiza William Ruto kwa serikali. Watu wengi walimpigia Ruto kura, wengine wakampigia Raila Amolo Odinga. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, economy ya hii nchi iko mbaya sababu ya Odinga na William Ruto. Saa hii wakati Raila alikuwa na Uhuru Kenyatta kwa handshake, nilimsikia Rigathi Gachagua akisimama wakiwa na William Ruto, wakasema hawakupata pesa wapi? Kwa treasury. Mnajua ni watu gani walikula hiyo treasury? Si ni Raila Odinga na William na Uhuru Kenyatta, si ndio walikula? Sasa saa hii nani ako kwa treasury? Saa hii hamna pesa kwa mfuko sababu ya huyo mzee. Hamna pesa kwa mfuko, si ni ukweli? Nani saa hii anabeba pesa? Si ni Raila? Pale kwa treasury nani ako na pesa? Ni huyo mzee. Na mimi nataka kuambia hapa, ukweli. Wakenya wanaumia sababu ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Na mtu ambaye anaendesha hii nchi kabisa 100% sio William, ni Raila. Saa hii Raila akistep aside, William Ruto anaanguka chini kama buffalo. Saa hii kwa hivyo William hana nguvu sana, na ndio naona William alichukua treasury akapea Odinga, akachukua energy akapea Odinga, akachukua minister ya advisor ule Attorney General akapea Odinga.
Si Raila ni mtoto wa Raila, hana baba hana mama, ni mtu wa yatima, amsaidie.
Hii serikali ya nchi, wacha niwaambie wananchi, tumesumbuliwa kwa muda mrefu. Sisi tulikuwa tunafikiria tutafika Canaan na huyo mzee. Biblia inasema Musa, wakati Musa alimuona Mungu, Mungu akamtuma Musa kwenda wapi? Kuchukua wana wa Israeli awapeleke Canaan. Huyo Odinga hii safari yake alianza tu mpaka wa leo. Hii Canaan mmeshaiona, ni mlango wa nyuma. Lakini mahali mimi nakonga na Raila, ndio naanza.
Ah, maliza utoke hapo.
Mahali.
Wananchi tulieni. Mahali Raila alishindia Musa akili ni maandamano peke yake. Musa angekuwa na akili ya maandamano angefika Kanani. Lakini wacha niwaambie, Mungu akapea Joshua mamlaka ya kufika Kanani. Na kuna mtu amesimama hapa akatukejeli sisi Waluhya sana. Saa hii tulitangaza hali ya hatari kwa hiyo mzee wenyu. Alikuja kutupeleka sisi Waluhya tutwende Kanani, hatujaifika. Saa hii Mungu ametuletea mtoto wetu ambaye anaitwa George Natembeya, ako hapo. Na hapo ndio tunaenda kama jamii ya Western. Na mimi nataka kutangazia hawa watu wa kufuata broker, mtaumia 2027 ninawaambia. Sisi tumeambia mtoto wetu George Natembeya asimame imara kule Western. Huyu broker akikuja atoke mbio. Kule Mount Kenya, nashukuru Rigathi Gachagua amesimama imara. Hakuna broker huko, ukienda ni fimbo na unaondoka. Wacha niwaambie hivi, jamii yangu ya Western tumepata mtoto wetu anaitwa George Natembeya, na hapo ndio sisi tunashikilia kama jamii ya Western. Wewe ukisimama hapa, nyinyi watu wa maji tumewashikilia sana. Muache hii upuzi ya kutusitusi sisi, na muache niwaambie, huyu baba yenyu saa hii akili yake imepungua, hata toboa 20 na tutawaosha. Nikimalizia, namalizia, nikimalizia, kuna namalizia Omoshi. Nikimalizia, kuna Rigathi Gachagua pande ile kule kwa Mount Kenya, kuna George Natembeya kule Western, kuna Kalonzo kule Eastern, kuna Matiang'i kule Kisii. Mimi ninawauliza wananchi, mtu wa 80 years shwari anaweza shida mimi akili? Kwani mimi nitakuwa wazimu? Huyo mzee tutamuosha muwasho moja mpaka Siaya. Asanteni.